Mtazamaji, sasa tuelekee mahakamani ambapo wafanyibiashara watatu wameishtaki kampuni ya ujenzi ya Cytonn na washirika wake wawili wakitaka walipwe shilingi milioni 46.8. Charles Nzioka Kanyaa, Robert Munyao Kanyaa na Harrison Kaloko Kanyaa wanaitaka mahakama kuagiza warejeshewe pesa zao hizo wakidai kampuni hiyo imekiuka haki zao kwa kutotimiza masharti ya mkataba wa kibiashara waliokubaliana.
Ndugu hao watatu wanadai kwamba kampuni ya Cytonn iliahidi kuwalipa pesa zao kwa awamu iwapo wangewekeza kiasi kikubwa cha pesa kwenye kampuni hiyo. Hata hivyo, walisema hawakulipwa pesa hizo na kampuni hiyo kama walivyokuwa wameahidiwa. Kwingineko, ushahidi wa sita kwenye kesi ya ufisadi inayomkabili gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal aliwasilishwa mahakamani leo. Shahidi huyu alitoa ushahidi kuhusu stakabadhi zilizotiwa sahihi na mtu mmoja huku zingine zikiwa hazikutiwa sahihi. Na kesi inayomkabili aliyekuwa mbunge wa Tetu Ndung'u Githinji iliahirishwa leo baada ya wakili wake Ishmael Nyaribo kuiambia mahakama kwamba alikuwa akiugua na hangeweza kufika mahakamani. Githinji anakabiliwa na shtaka la kumshambulia mlinzi Godfrey Mutua katika kijiji cha Kihingo. Hakimu mkuu Martha Mutuku alimwagiza wakili huyo kuwasilisha mahakamani stakabadhi za kuthibitisha kwamba alikuwa akiugua. Mwishowe, mkurugenzi wa masuala ya uangalizi wa masoko kwenye shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa Raymond Karingu Michuki ameshtakiwa kwa kuvunja imani ya umma, kutotekeleza majukumu yake na utumizi mbaya wa mamlaka. Michuki alikanusha shtaka la kukosa kuchukua hatua za kuzuia uagizaji humo nchini wa bidhaa ambazo hazikuzingatia viwango vinavyohitajika. Aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 au bondi ya shilingi 100,000 pesa taslim. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.